Takribani watu 15 wameuawa na wengine 16 kujeruhiwa wakati ambao vikosi vya Urusi vikirusha makombora katika mji wa Kharkiv, Kyiv na maeneo mengine ya vijijini nchini Ukraine. Makombora haya yamesababisha kutokea moto mkubwa ulioteketeza kiwanda cha kusafisha mafuta kilichopo kilomita 8 kutoka katika mpaka wa Ukraine. Taarifa zinaeleza kwamba wahudumu wa afya waliubeba mwili wa mwanamke mzee kutoka kwenye vifusi vya karakana iliyoteketea kwa moto na kuupeleka kwenye gari lililokuwa karibu. Urusi imeita shambulio hilo kuwa ni jitihada za kulazimisha kuondoa rasilimali kutoka kwenye uwanja mkuu wa vita ili kuwalinda raia dhidi ya mashambulizi hayo. Shirika la habari la TASS la Urusi limenukuliwa likisema kwamba afisa mmoja wa eneo hilo alisema licha ya vikosi vya Urusi kufanya mashambulizi hayo, lakini pia ilishambulia ndege isiyo na rubani. Na nukuu alichokizungumza: ndege hiyo isiyo na rubani ilikuwa ikipigwa makombora na wanajeshi wa Urusi, pengine ilikuwa ikirushiwa roketi nyingi, alisema afisa huyo. Mwendesha mashtaka wa Kharkiv, Mikhailo Martosh, aliliambia shirika moja la habari nchini humo kwamba makombora hayo yamesababisha kuwepo kwa magofu ya nyumba ndogo zilizoshambuliwa katika eneo la mashambani nje kidogo ya jiji la Kharkiv nchini Ukraine. Kwa upande wa mshauri wa rais wa Ukraine, Oleksiy Arestovych, ameeleza kwa kina kuhusu shambulio hilo lililotokea katika mji wa Kharkiv nchini Ukraine. Na nukuu maneno yake: vikosi vya Urusi sasa vinaushambulia mji wa Kharkiv kwa njia ile ile waliokuwa wakipiga Mariupol kwa lengo la kuwatia hofu watu. Na ikiwa wataendelea kufanya hivyo, tutalazimika kuguswa na hiyo hali. Ni njia moja ya kufanya tusogeze ufundi wetu. Wazo ni kuunda tatizo moja kubwa la kutuvuruga na kutulazimisha kugeuza askari. Nadhani kutakuwa na ongezeko, alisema mshauri huyo katika hotuba yake iliyoonyeshwa kwa njia ya video. Mji wa Kharkiv umekuwa ukishambuliwa sana na makombora ya vikosi vya Urusi kwa takriban miezi mitatu. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 001 00 na 0756 580 000.